Mtazamaji, tukitoka Makueni tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambako gavana Profesa Anyang' Nyong'o amelihutubia bunge la kaunti ya Kisumu kwa mara ya kwanza tangu kuchaguliwa kwake kuhudumu hatamu ya pili na ya mwisho kama gavana wa kaunti hiyo. Kwenye hotuba yake, Gavana Nyong'o ameelezea baadhi ya mikakati ambayo ameweka kukabiliana na mvua za El Nino zinazoshuhudiwa katika sehemu hiyo pamoja na jitihada zake katika sekta ya afya. Mwanahabari mwenzangu Bramwell Bwire alihudhuria kikao hicho maalum na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika ukumbi wa Tom Mboya jijini Kisumu, kikao maalum cha gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o kulihutubia bunge la kaunti hiyo kwa mara ya kwanza tangu kuchaguliwa tena kuwa gavana. Baada ya itifaki za bunge, Gavana Nyong'o alipishwa kulihutubia bunge hilo. Kati ya masuala tata aliyoyaguzia ikiwemo hatua zilizopigwa ili kukabiliana na makali ya mvua za El Nino zinazosababisha maafa na uharibifu maeneo mengi nchini.
To deal with the perennial flooding in parts of the country, we distilled well over 50 kilometers of waterways. Notable waterways desilted during this period included Ngere Stream, Oroba Stream, Nyakoko Stream, Apuche Waterway, Liela Stream, and Usoma Canal, amongst others.
Gavana Nyong'o vilevile akiweka bayana hatua na jitihada alizopiga katika sekta muhimu ya afya katika kaunti ya Kisumu. Nyong'o akisema kwamba vifo vya watoto wachanga na akina mama wajawazito wanapojifungua vimepungua kwa kiasi kikubwa.
Notably, we have recorded a reduction in maternal mortality by about 30% from 495 to 343 per 100,000 live births, and child mortality from 54 to 39 per 100,000 live births, with the under 5 mortality reducing from 79 to 63 deaths per 1,000 live births, as recorded in the Kenya Demographic and Health Survey 2022.
Katika idara ya kukusanya ushuru, kaunti ya Kisumu inalenga kuhamia mfumo wa kidijitali kikamilifu ili kuboresha hata zaidi pato la kaunti hiyo. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Turejee hapa Nairobi ambako kisa